Hapa na Watanzania na vijana wa Kitanzania kwa ujumla.
Ndio, ndio.
Vijana wengi wanaogopa kwenye swala la kuoa. Yaani wakisikia kuoa wanakwepa sana, wanaogopa ndoa ni ngumu, wanatishwa na vitu kama hivyo. Hebu niambie wewe, nafikiri umeoa. Changamoto zinaanzia zikoje kwenye ndoa? Wanakwambia wewe ukitaka kuoa ingia tu huko kwenye mziki wa ndoa huko. Hebu tuongee uhalisia kabisa. Yaani kuna nini kwenye ndoa huko?
Ndio, ndio. Bwana wewe nikwambie kitu kimoja, au sio bwana? Unajua ndoa bwana sio ya kuvamia vamia ovyo, kwa sababu ndoa ina matatizo. Ndoa inaweza ikakukubali, ndoa ikawa mzuri, na ndoa inaweza ikakukataa ikawa mbaya. Unaona eh? Kwa hiyo mimi hapa mwenyewe jinsi kwenye ndoa jinsi yaliyonikuta, au sio bwana eh? Mimi nilikuwa nimeoa, nilikuwa naishi na mke wangu na watoto wangu, lakini mpaka sasa hivi, au sio bwana, tumefika kuachana na mke wangu, watoto wangu mpaka sasa hivi mimi sinao, yaani siwaoni kusema kweli, kutokana na nini? Na changamoto alizoniwekea yule mwenzangu, unaona eh? Kwa hiyo sasa kusema kweli, yani kuhusu masuala ya ndoa, usivamie vamie tu ndoa ovyo. Ndoa kwanza lazima inatakiwa uangalie kwamba itakuwa vipi, ujipange vizuri, ndipo uingie kwenye ndoa. Na lakini hata vile vile hata kama utajipanga, lakini kama ndoa ishakuwa na mikosi, itakuwa na mikosi tu, unaona.
Unafikiri sababu kubwa iliyofanya wewe uachane na mke wako ni nini hasa kubwa?
Aha.
Ni ipi? Kipato au ni mambo tu ya ndani tu yenyewe au ni nini?
Bwana wewe, bwana mimi kilichosababisha kabisa niachane na mke wangu, au sio bwana, kwamba mke wangu kila ninachokitafuta mimi kwa nguvu yangu, si ndio bwana, yeye kikaa hakimtoshi, anaona kidogo. Sasa mimi anataka kama vile mimi niwe nishindane na watu ambao wenye uwezo wao, na mimi wakati ni uwezo wangu mdogo. Kwa hiyo sasa yule mke wangu akawa haliziki na kile kipato ambacho ninakipata, kwa hiyo akaingiliwa na tamaa, au sio bwana? Ikabidi aanzishe ugomvi na mimi, tumwagikane na mimi, au sio bwana? Ikabidi akatafute mtu mwingine. Sasa huko alikokwenda sielewi kama maisha yake mazuri kama mabaya, au sio bwana? Mimi na yeye toka kuachana mpaka sasa hivi unaweza kufika mwaka hatujaonana mimi na yeye, unaona bwana, ingawa watoto tu wale ndo kidogo naweza nikaona mara moja mara moja tu lakini yeye na mimi toka kufika mwaka hatujaonana mimi na yeye. Kwa hiyo hizo ni zote ni changamoto za ndoa, unaona bwana. Maana kama mimi hapa kazi zangu kama unavyozielewa za uvuvi, mimi nakwenda zangu baharini, au sio eh? Nikipata pesa namtumia mwenzangu, kumbe mwenzangu kule anachukua mtu anaingiza ndani, unaona bwana. Kwa hiyo sasa mpaka watu kuja kugundua lile jambo lile, tayari mambo yashafanyaje, yashaharibika, unaona bwana. Mpaka kuja kuambiwa mimi, mpaka mimi kuja kuona ile mambo tena ikabidi kasema la haula wala quwata illa billah, mambo tayari yamefanyaje, yamekwisha, unaona bwana. Kwa hiyo sasa hapo tena ikawa mimi sina la kufanya, ibidi mimi nifanyeje, niache, au sio? Na kweli mimi nikaacha kuacha, kabla eda haijaisha mimi nikarejea tena kurejea, lakini yule mwanamke akamechinjia akubaliane na rejeo, lakini sio kwamba akubaliane na rejeo, isipokuwa tu kwamba kuwa hataki, na kama hataki inabidi usifanyeje, usimlazimishe, kwa sababu inaweza kuja kutokea hatari.
So umesema kipato kimechangia kuachana na mke wako.
Ndio, ndio.
Mi natamani uwashauri vijana wa Kitanzania. Unafikiri ndio maana wanaogopa au wajiandae katika kwenye maokoto kwanza, yani wawe na pesa alafu then ndo waingie kwenye ndoa?
Ah, ndugu mtangazaji, kwa sababu kitu kimoja niseme, au sio bwana, kuhusu masuala ya kipato au kuhusu masuala ya nani, kwanza kuhusu masuala ya kipato, kipato hujaliwa tu sehemu yoyote ile. Kama ukiwa kwenye ndoa, kama ulikuwa huna kitu ukaenda kwenye ndoa mambo yako yakawa safi, na kama vile vile ulikuwa haupo kwenye ndoa mambo yako yakawa safi, au sio bwana? Lakini mambo kama akiwa magumu ni magumu tu, hata kama utakuwa nazo wewe afu ukamchukua mwanamke vile vile akai, wewe unatoka mwenzako anaingiza. Sasa unafikiri kinatokea nini? Au sio bwana? Sasa mpaka sasa hivi mimi na maana kama unavyoniona sasa hivi hapa, au sio bwana? Na kazi ya kuoa usiku, asubuhi naacha.
Kwa hii ni true story, maana naona unaongea kwa hisia kabisa. Kwa hiyo siku hizi utaki, yani sasa hivi utaki mwanamke, bora uwe usiku wache.
Yani sasa hivi ninaoa usiku, asubuhi naacha, yani kila mtu kimpango wake, kwa sababu si unajua tena kipato nilichokuwa nacho mfukoni ndio hicho hicho ninachotoa. Naoa usiku, asubuhi, haya, kwa heri. Kila mtu kimpango wake. Au sio ndugu mtangazaji?
Asante sana, asante kwa muda wako, asante Kamanda Jiwe. Thanks for your time, man.